Hello, karibuni kwenye somo letu. Tunaangalia upande wa pili wa sifa hizi za kuku wa asili. Tunasema kuku wa asili, sifa yake ya pili tulipokuwa tunaiangalia hapa katika vigezo, tulisema ni kutumia kinga au dawa au virutubisho vya asili. Kwa maana nyingine, kuku wa asili kinachomfanya kuwa na asili kutoka kile cha kwanza ambacho tulisema anatoka kwenye ukoo mmoja ambao tumeongelea kwenye video yetu iliyoko YouTube kwenye Eknotz. Wa pili ni kutumia kinga au dawa au virutubisho vya asili. Ndio sifa ya pili ya kuku tunayomuita wa asili. Sasa leo tutaongea kidogo kwa upande wa kinga. Kwenye upande wa kuku kama mnavyoona hapo, tunajaribu kuangalia namna gani ambavyo huyu ndio kuku wa kwanza kutengenezwa duniani. Sio kutengenezwa, alikuwa anaishi msituni. Ukiangalia kwenye jina lake halisi wanaita Red Jungle Fowl. Ndio aina ya kuku ambaye alikuwa anaishi msituni. Kwa tunapoongelea concept ya dawa, cha kwanza tunataka kujue kwamba kuku ametokea msituni na walikuwa wamezoea, kama unavyoona hapo, soma sifa zake, ni walizoeleka kutumia majani na wanajua kabisa jani gani. Sasa wakiwa free wanajua jani gani lina uwezo wa kutibu kitu gani, na wakala na wakapona, wakasurvive. Ndivyo unavyoona hata ndege wanaozunguka wanaruka huko kwenye miti na kuzunguka. Vile vile unavyoona na viumbe vingine vyote vya aina ya jamii ya ndege, wana namna yao ya kujua madawa ya kupitia majani, kujitibu kupitia majani na kupitia mazingira yao halisi. Ndicho ambacho tumekileta kwa upande wa hawa kuku wa asili. Sasa kwa sababu tumeamua kuwawasilisha kutoka kwenye misituni huko, kuwaacha wakae kwenye uwazi na kuwaleta kwenye mabanda, ambao katika mabanda hamna mzunguko wa vile vitu vinavyowafanya wao wavipate kule msituni, inabidi sasa tuwatengenezee mazingira ya kimsitu msitu, lakini wakiwa wako bandani kwako. Tunafanyaje? Ndo kama Eknotz sasa tukawaletea kinga za asili na dawa za asili, naziita organic. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba magonjwa, mwili wa kuku unahitajika kuwa na kinga ya mwili iliyoko juu kipindi chote, ili pale ugonjwa unapokuja ukute kuku yuko vizuri. Sasa tulichofanya, tumefanya utaratibu wa kuwakinga hawa kuku na kuwatibu kiasili katika mfumo wa kwamba wanapokuwa na kinga za mwili ziko juu, hawana uwezo wa kushambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo tumetengeneza hapo, tuna organic kideri ambayo inatibiwa na inatumika kukinga na kutibu kideri. Tuna organic typhoid ambayo inatibu coccidiosis. Kuku wa asili anatakiwa kupata hiyo ambayo tutaielezea ndani kule. Ila hapa kuna coccidiosis ambayo ni kuharisha, kuhara damu, na pia inakinga kinyesi chochote ambacho tunasema sio cheusi ni ugonjwa. Kwa kijani, sijui njano, hii inatibu. Hii kideri, lakini pia kwenye upande wa kideri, hii ya kideri inakinga vitu vifuatavyo. Kuku anakuwa kama amevaa koti, kuku anakuwa anatembea kama viungo vyake, kuna saa anashindwa kutembea, anashindwa kunyanyuka, kusimama. Inatibu. Lakini sasa sisi hatutaki tuingie kwenye upande wa kutibu. Tunataka kuku afikie tu sehemu ambayo hatibiwi, lakini bado yuko katika hali nzuri. Ndio maana tunaposema kinga. Tuna vitamini pia ya asili ambayo inawezesha faranga na kukua kubwa, kukua kwa haraka.
Tutakuwa na sehemu ya kuelezea magonjwa. Kuna hii mafua ambao yale ambao kuku anavimba, kuna yale magumu kabisa ya coryza ambao kuku anavimba macho kwa kama na maji maji, na mengine pia ambayo kuku anakuwa anatoa kinyesi cha maji maji, saa ingine pia ana uwezo wa kukohoa au kupumua kwa shida, na ukimpanua mdomo wake katikati unakuta kuna uteute katikati, ni mafua makali. Kwa hiyo pia iko ya asili, ila pia organic minyoo ambayo hii tunaweka kama pia kinga kipindi ambacho kuku bado hajaumwa. Lakini minyoo ikizidi inatoka nje kupitia kinyesi, unaonekana minyoo, lakini saa nyingine haraka haraka unaweza kumwangalia kuku kwa manyoya yake akiwa amesimama, mojawapo ya dalili ya minyoo. Tuna hiyo pia organic gumboro ambayo hii hapa kama kutibu, tunatibu yale madhara yanayotokana na kinyesi kinakuwa mwaro mweupe, hii inatibu. Lakini pia kinyesi kugandiana nyuma ya haja ya kifaranga, kama mtu anataka ameona hiyo dalili, inaweza ikatumika hii pia kama tiba na akapona. Tunadili na zile primary symptoms za ugonjwa husika. Ya pia hii inatumika kwenye upande wao kwenye ratiba ambayo tutaonyesha hapo mbele. Kuna hii organic ndui ambao kama mnajua ndui ni vidonda ambavyo mara nyingi tunasema vinaambukizwa na mbu. Ndio wa kwanza kabisa kuambukiza ndui, alafu baadaye wanaanza kuambukizana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tunaweka mazingira mazuri ya vifaranga ambako hakuna mbu katika bruda lao, lakini pia kuhakikisha kwamba muda wote kuku wako wamepatiwa kinga kabla hawajaanza kuumwa. Kwa kifupi kabisa ndio hizo. Kuna hii nyingine kirutubisho cha asili, tunasema pale na kirutubisho. Kuna hiyo pia organic booster ambayo pia inatumika kwa ajili egg booster, kwa ajili ya uongezaji wa mayai, na tuna organic nutrient ambayo hii inatumika kwa ajili ya kusaidia kuku kwenye upande wa tumboni, kuhakikisha kwamba mmeng'enyo wa chakula unakaa vizuri. Okay. Sasa mambo ya kuzingatia ili kupata ufanisi mzuri wa kinga.